Naona leo umekuja kunitembelea, sijui ujio huu ni wa heri, sijui ni wa vurugu, sijui ni wa nini. Ehe, una shida gani mama? Manake ukitia maguu hapa wewe nakujua na huo mdomo wako, yaani lazima kuna tatizo. Haya, hebu nieleze, kwa sababu hata sehemu ya kukaa wala hata sikupati. Ili unipe maneno mengi? Sikupati. Jieleze kisha uondoke. Vipi? Mama mkwe sijui wa Hadija wa zamani, sijui nisemeje. Wacha nikwambie. Naona sasa hivi umeamua kunitumia ile ngumbaru ije nisumbue kule nyumbani. Naomba ukachukua ile takataka yako, kwa sababu ninajaribu kuifukuza, nikijaribu kuiondoa haiondoki. Yaani imeng'ang'ana kama ruba. Sijui nataka iondoke na wale wanaume wote kule ndani. Ni kutikisa hiyo makalio tu, inatikisa hiyo makalio kule ndani ya nyumba yangu. Naomba ufanye ukachukue wale takataka zako, ukabebe hiyo takataka yako. Maanake mimi kitu ambayo nitakusaidia kufanya, hautopendezwa, hautopendezwa. Unaniona kabisa hapa eh? Na mimi unanijua, naweza nikaita askari huyu Hadija akafia gerezani kwa kosa la kurudi katika nyumba yangu wakati nilikuwa nimeshamfukuza eh? Amerudi kufanya nini? Anataka anipe mfurugo, anataka anipe pressure nife. Wacha nikwambie shoga, eh? Hadija aliolewa tena, ana cheti cha ndoa, sio mwenda wazimu yule, wala sio zuzu yule. Useme kwamba zuzuta limetoka huko lilikotoka likaja nyumbani kwako. Anajielewa vizuri, mpeleke mahakamani, mtajuana. Na nakwambia ukimpeleka mahakamani, wacha nikwambie, utamlipa pesa zaidi, kwa sababu mtoto wangu aliolewa kule, mlikuwa mnamchezea chezea, ulikuwa unamfanyisha kazi, yaani alikuja kama house girl badala ya mke wa Bili. Hadija akakubali kuvumilia. Wacha nikwambie, Hadija huwa avumilii, lakini pale alivumilia akakaa kwa ajili ya kumtunza Bili kwa sababu alimpenda. Ulifanya nini? Ulikuwa unampiga tik tak eh? Wacha kuvuruge mama, maanake kiranga unacho. Ungekaa ukatulia mama mkwe, ukapenda watu ambao wameolewa katika nyumba yako eh? Mkakaa kwa amani, haya yote angekupata wapi? Hebu fanya uondoke mama, mvi zitakutoka na safari hii mpaka mvi za kwapa. Haya, nenda. Yaani mama na mtoto wote ni wadangaji tu, wasururaji wa huku mjini eh? Mama uko hivyo, huyo mtoto atakuwepo namna gani? Unataka niseme ni namna gani eh? Sikiliza nikuambie wewe eh? Kama umemleta pale, kama sijui ni kitu chako cha kuokotea pesa pale, hakuna pesa ambayo anapata. Yaani atatoka kapa, atatoka anatoa macho, na nyumba ikiwa haina mwanaume wa familia ambaye anaeleweka, ndo kama hii ya kwenu. Yaani imekaa kingumbaru ngumbaru. Wacha nisungumze nimalize eh? Yaani mko tu mnatumana tu, na we umekaa umeshajipara sasa, unasubiri yule ngumbaru mwenzako mdogo akaokote pesa kwenye lile bangalo langu, kwenye ile nyumba yangu ndo alete huku. Nimesema haitodondoka hata mia iliyotobolewa, hata mia iliyotobolewa. Njoo mchukue kijana wako eh, huyo binti yako mwambie arudi nyumbani, sina kazi naye. Shoga we, kwani huyo Hadija yuko nyumbani kwangu, yuko nyumbani kwako eh? Unataka nije nimchukue mi mtu mzima yule eh? Wewe mtu mzima, Hadija yule amekuwa amekauka, amekomaa, anajua kila aina ya baya lililoko katika dunia hii. Nitoke hapa putu putu, eti naenda kumchukua Hadija. Wakazi gani we bibi eh? Bibi ukishajizeekea kakae chini ule vya kwako, mbona pesa unayo tena, pesa nzuri tu. Hebu nenda kakae chini ule vya kwako bwana, wacha kupigizana kelele na watu eh? Sie waja tuna maneno, tunaweza tukakupatia neno moja ukaanguka na sukari huyo pi, ukaja ukasema oh, mama Hadija aliniua. Kumbe hata kukugusa sijakugusa, neno tu, neno tu. Hebu fanye uondoke bwana.
Nyie wanawake wawili mnafanya nini hapa eh? Manake nyinyi ni mboko wawili eh? Wewe ni mboko na yule ni mboko. Sasa mnafanya nini hapa eh? Msije mkararuana mfikiri mimi nina nguvu za kuja kuwaokoa. Wacha niwaambie, mimi nguvu nilizobaki nazo ni za kula ugali tu eh? Na za kupata watoto wazuri huku mjini. Sasa wewe endeleeni kurushiana maneno ha? Wewe hivi, we mama unakuja kumuulizia Hadija kabisa hapa eh? Hadija si uko naye? Mfungashe kwenye kikapu urudishe kama utaki, ama tafuta mahali pa kumpeleka si mkwe wako eh? We shauri yako, tamwaga ubongo hapo na wala sitokuja kuokoa.
Kwa sababu sitaki mavazi yangu yaweze kuchafuka. Sasa hivi naenda kutafuta tortoise.
Angalia sasa, hata utasema kuna watu hapa, ni familia ulioa. Mjomba ndo yuko vile, anaongea maneno ya vile, maneno ya kishenzi shenzi, alafu unataka kusema eti nilioa. Nilioa kitu gani? Takataka, uchafu. Yaani mimi wakati watu wanatafuta wake, mimi nikaja kutafuta kile kidude cha mwisho kabisa, Jamani, sijui nilipotea wapi Florence, na nilivyokuwa makini, nilijiokotea wapi huyo Hadija? Sikuona hii. Au mlinipiga, mlinifunga na madawa, kwa sababu nyinyi nawajua kwa kutumia madawa mjambo. Yule alikuwa ni mwali kweli? Au mniletea kidude cha kuua familia yangu? Kwa sababu yule amekaa kama kiharusi. Ni ile mikalio mikubwa mikubwa ambayo yuko nayo kule nyumbani, anaipepeta anaipepeta tu. Hajui hata kama kuna baba mkwe, hajui kama kuna vijana wengine ambao wako pale wanaishi, hajui kuna mashemeji, hajui. Mjomba, ni kuombe uje uongee na huyu Bikize, kwa sababu nyinyi mnaweza mkawa mnaelewana. Mvi zenu zote za kale. Nyinyi shule mlizosoma ndugu yangu mwisho darasa la 4, na mlikuwa mnajiona mmesoma kuliko maelezo. Mimi wapi? Mimi mtoto wa juzi, ukiniangalia umvi sina. Naanzaje kukaa na huyu mzee? Tunaanza kuongea, tunaongea nini? Mzee mwenyewe huyu bwana. Hebu njoo ongea naye, labda mtaelewana.
Mimi huyu siwezi kuongea naye, hakuna lugha ambayo tunaweza tukaongea. Mwambie tu aende nyumbani kwake, atoke hapa au tu kafungue mambo ya jirani tumletee, yamvakae, yamvakae, yamrukie, yamrafue. Endelea kukaa hapo, wacha nikaombe vyombo vya jirani vije vikushughulikie.
Bili, jana ulilala wapi? Ulilala wapi Bili, nikuulize? Yaani umeondoka chumbani kwetu kwenda kumfuata ule Hadija? Ni wewe unaenda tu na Hadija, tukia Hadija amekuja huku ndani. Ni kisirani tu. Kama ulikuwa unajua unarudiana na mke wako wa kwanza, kwa nini uliniita? Kwa nini ulikuja kunichukua nyumbani kwetu ukaniambia unataka kunioa na hauna mpango na Hadija? Leo hii kwa nini unanifanyia mambo ya namna hii? Unajua Bili, mimi sikuelewi na nilikupa masharti yangu wakati kabla sijaingia katika hii nyumba. Unajua kama sio mama mkwe mimi kunipenda, ungekuta katika hii nyumba nimeshaondoka zamani sana, kitambo kirefu. Sijawahi kuwa na mwanaume asiyekuwa na msimamo kama wewe. Yaani kwanza kabisa haujielewi hata kidogo. Yaani unaenda tu, unaenda tu. Kweli Bili, unayofanya ni sawa?
Sharifa, wacha nikuambie, mi nililala kwenye sakafu. Unafikiri mi na matatizo mama? Ye, wewe mwenyewe hebu niambie, ungekuwa mwanaume ungeweza kuvumilia? Mama yangu ameniletea majanga, yaani mvurugano ninaouona wa Hadija, yaani unanivuruga, unanivurunda. Sikiliza nikwambie, hebu niambie wewe tu, huwezi kumfata yule mtoto? Mtoto ni mzuri, eh? Wewe ni mzuri Sharifa, lakini Hadija ya ananichanganya, ananikoroga, yaani najikuta tu nimelelembuka, naenda naenda naenda, yaani hata sijaitwa, nipo naangalia tu. Hii wewe hivi, mimi ndo nilikuwa mmiliki wa lile dude. Unajua ni dude kubwa, ni dude kubwa, yani sijui niseme gari gani, sijui ni tandamu hii, sijui ni kitu gani, yani hiyo container ambayo imebeba ni 40 feet. Hey, Hadija, hey, Hadija jamani, hey, Sharifa, lakini mi nakupenda wewe, upendo wako uko pale pale, Uko pale pale.
Yaani unanidanganya kabisa eti kwamba unanipenda. Upendo ndo ambao uko nao. Hivi Bili, unaniona mimi mtoto sana? Unaniona mimi mjinga sana? Unaniona kama sina akili? Bili, sikiliza nikwambie Bili. Sasa hivi nikikuona unamfuata huyo Hadija, nakwambia nakukata vibao, alafu nione nani ambaye ataniambia kitu. Kumbuka mama mkwe nimemweka kiganjani. Mama mkwe hawezi kunifanya kitu chochote. Na hawa mbwikwenye wengine wa hapa nyumbani ndo kabisa vinuka mkojo hao. Hawanifanyi kitu chochote. Sasa subiria uone, utalijua farangati langu mimi Sharifa.
Sharifa mama, wacha nitazame, kwani nafanya nini? Naondoka na nini? Wewe uko moyoni, huyu namtazama tu, kwani shida inakuwepo iko wapi? Wewe wivu hapo unauweka wa kazi gani? Mke wangu, mimi nakupenda mama, wacha matatizo yapite. Mi na wewe tutaoana. Ni kweli mimi na Hadija bado hatujapeana talaka, tunafuatilia talaka. Kwa hiyo kisheria ni mke wangu, kwa hiyo nina haki ya kumtizama kama ninavyokutizama wewe, lakini wewe si upo moyoni mwangu. Ndio maana unaona mamangu mimi anakupenda kuliko hawa wengine, eh?
Mke mwenzangu, jana mambo yaliyoendelea usiku, nawe walala walala. Hii wewe sio waga usiku twavimba, we walala.
Huo usingizi sijui wautoa wapi eh? Watu huku wachacharika na mapenzi. Pili aondoka na Hadija, aondoka aondoka, aenda kwa Hadija. Hadija uliza amlaza wapi? Kwenye kochi eh? Hadija alala kitandani, ajitandaza, ajiviriga na ule mzigo wote, ya nini? Puchu puchu, anageuka tu. Sasa huyo mumeo kwenye kochi akigeuka hivi chini laba, akigeuka hivi chini laba eh? Yaani huyu mumeo sio mumeo, kumbe sio chochote. Huyo Hadija mwenyewe kumbe amiguvu amiguvu, yani tukae mbali eh. Hadija siku akijua twamsema nakwambia atatupa tik kak kik kak, mimi na wewe hey, nguvu zenyewe hatuna, nguvu tulizo nazo za kukamua maziwa ya ng'ombe. Sasa Grace, mke mwenzangu, si ndo maana mi nakwambia unafikiri mi ninavyokimbia na kaa mbali unafikiri ni mchezo? Lakini sikiliza nikwambie, huyu Hadija mwenyewe mimi ananipenda eh? Sijui kwa sababu ni ameona sasa sina hata hiyo vivo vimakalio eh? Nina vitako viwili vya kukalia tu, sijui ni kitu gani ambacho ameona. Yaani mimi sio kama huyo Sharifa, akikutana na Sharifa ni kama mbogo. Sijui kwa sababu kale kadada kanajidai nako ni kazuri, kumbe ni weupe tu kamewekewa. Lakini yule Hadija anafurugu, yaani ukiangalia au makitu yanavyo yapandisha hayo mawoo, utasikia tu ni fara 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 fara. Na hizo nguo ambazo anavaa, mara wakati mwingine ameacha hiyo kitovu nje, mara wakati mwingine yani anachechema. Mama mkwe nakwambia, juzi alikatwa tumbo la kwara huko chooni, alikaa muda masaa na masaa mpaka si ndo nikaiba ile hela ambayo tumeenda kusukia. Mama mkwe ni kuharisha tu, ni Hadija. Hadija akimwona Hadija anahara. Sasa ni nani mwingine ambaye anaiweza hii nyumba kama sio yeye? Mwache aendelee. Mie na weye hata hatuchekani. Hebu niangalie mie. Ni mzuri wa sura lakini naumbwa, sijui naumbwaje. Umbo buibui, buibui waijua. Chini ndogo, juu kubwa. Nakwambia, utasema naendaga kunyonga majambazi. Sijui ilikuwaje. Lakini mimi najirizikia, mimi najirizikia, najikubali, mie mrembo, lakini sura, lakini kwa Hadija ni mrembo, ni kivutio, twaweza nkausha tukamweka huku ndani akawa anamtishia mama mkwe. Mi nadhani mke mwenzangu, kikubwa ni bora tunapumua, yaani ni bora tunapumua kwa sababu ndugu yangu tungepewa lile wowo ambalo analo Hadija, sasa hii miguu ingeweza kuhimili kweli? Si tungekuwa tunaanguka eh? Tunaanguka manake ingebidi tupelekwe sasa hospitali wakatuwekee mawe tuweze kubalance na hivi vimiguu sijui hata wangefungia kitu gani. Mi naona tu ni sawa. Halafu hapo mlipoongea kwamba inabidi tuweke tumkaushe Hadija, ni kweli, sijui tutatafuta wapi sanamu lake tuliweke huko ndani, yaani liwe linamtisha tu mama mkwe manake yeye ndo anaweza akampeleka mbio yule mama mkwe. Umeona juzi alivyomsema pale mezani na baba mkwe alikuwepo. Baba mkwe aliufyata huo mdomo, aliufyata mkia, mi sijawahi kuona. Na usisahau ndo mara ya kwanza tumekaa mezani kama familia, kwa sababu Hadija alitaka tukae pale wote, tulipamba ile meza. Yaani yule Sharifa alikuwa anaangalia kidogo, anataka hata akae kwenye sahani haipasue. Wacha wapambane wakifa wote wawili, mi ndo namchukua Bilii kwa sasa hivi, wacha nitulize ngebe. Hapo wanena, wapo wanena, wacha wapigane. Nakwambia atantoboa ubongo huyo Sharifa, asipoangalia vizuri atatoboka ubongo. Huyo Hadija ataondoka, watakuachia Bili na Bili atakuwa ana njia nyingine, ili mradi akupende weye. Endelea mke mwenzangu, niko hapa, nitakushika mikono mpaka ufike.